Haijaanza tulizungumzia namna ambavyo ilivyokuwa inasemekana kwamba Simba ukiruhusu nafasi nyingi zaidi wanaweza kufungwa na timu kama timu pinzani ikiwa makini zaidi. Hichi ambacho kimetokea leo ndio kile ambacho kilichokuwa kinasemwa.
Absolutely, tulikuwa tunazungumza kwamba mwenye ukatili mbele ya goli ana nafasi kubwa kwa sababu timu zote mbili zinafanya makosa ya hapa na pale, na nimemwona ndugu yangu Chacha wa Isaka leo, nafikiri ana furaha sana kwa sababu ya aina ya matokeo aliyoyapata. Pengine ni siku ambayo Chacha anaweza kawa anaifurahia. Sijui Chacha, mkuu wa gereza katema, mkuu wa gereza katema.
Naam.
Haya basi, bila shaka, lakini ni mechi ambayo ilikuwa ngumu as kama tulivyozungumza mwanzoni, tulitaraji mechi ngumu kwa sababu Prison wameactivate mood yao kwenye wakati uliokuwepo. Ni timu ambayo imetoka kushinda karibu mechi 6 mfululizo, usingetaraji mchezo rahisi hata kidogo, lakini nafikiri utofauti uliopokuwepo ni level ya nafasi unazozitengeneza na level ya kuzitumia. Mtego mdogo ambao umetofautisha mechi ni transition. Baada ya nyinyi kupoteza mpira, mnafika kuresist kwa kiwango gani? Goli la kwanza imepigwa pasi moja tu ya goalkeeper. Yaani goalkeeper kapiga ule mpira ulivyodunda mara ya kwanza, na nilikwambia mapema pale kwamba kuna nafasi kubwa sana inayoachwa kati ya walinzi wakati wa Simba. Yaani kama kungekuwa na kusaidiana ama kungekuwa na kabiana, pengine Mbangula ule mpira alijitangulizia parefu sana. Amedribble zaidi ya hatua 4. Goalkeeper hajatoka. Walinzi hakuna aliyeenda kuclear. Ilikuwa ni mistake ya kizembe, naweza kusema hivyo, kuanzia kwa goalkeeper lakini pia mpaka baadhi ya wachezaji, kwa sababu goalkeeper alibaki amesimama kwenye eneo ambalo mtu ameshautanguliza mpira over 4 meters, na yeye alikuwa na uwezo wa kukuta kwa sababu yeye ana uface kuliko yule anayefukuza na yupo kwenye pressure ya mabeki, lakini goalkeeper kabaki amesimama, watu wakaja akafunga. Goli la pili the same, Simba wanapoteza mpira under the coach, Prison wanavyochukua mpira wanakimbia kwenye eneo rahisi, wanaenda kufunga. Goli alofungwa Prisons walishakosa magoli mengi ya namna hiyo Simba. Kwa hiyo there is no wonderful, lakini nafikiri ni kile tu ambacho kimekuwa kikionekana msimu huu. Wamekuwa wakifanya makosa mengi. Dhidi ya JKT walifanya mistake 6 lakini hawakuadhibiwa. Leo wamefanya mistake 4, wameadhibiwa kwa makosa mawili. Kwa hiyo kwenye mpira sometimes huwa inatokezea, weza ucheze vizuri ukafungwa, na leo Simba amecheza vizuri kuliko alivyocheza na JKT, lakini matokeo yameenda kombo. Mwalimu pia kwenye rotation aliyoifanya nafikiri kuna namna ilimcost. Inawezekana wachezaji walioingia hawaja deserve, hawajastahilisha kwamba kwa nini wamefanyiwa rotation sijui, lakini I do believe ni sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu.
Tunamwona golikipa Yona Amos ameendelea kufanya bora kile ambacho anafanya nyakati zote. Kwa mtazamo wako, na ni miongoni mwa kipa ambao wanaongozwa kwa clean sheet.
Ana clean sheet 5.
Kwa mtazamo wako Yona Amos ni golikipa wa namna gani? Anaweza kuwa faida kwa taifa mbeleni?
Inawezekana. Hakuna mtu ambaye alianza moja kwa moja, ni lazima upate game time, upate muda, watu wa kuamini, uoneshe. Yeye uzuri ameonesha na ameaminiwa, anaendelea kuonesha, ana clean sheet 5 mpaka sasa hivi. Lakini pia ni goalkeeper ambaye Prisons ilipokuwa inapitia vipindi vigumu, yeye bado alikuwa anaendelea kuonesha ubora. Kitu kizuri kwa upande wake ni kwamba hata safu ya ulinzi anayocheza nayo ana uwezo mzuri wa kuicommand. Watu wamecheza pamoja kwa muda mrefu. Mashaka Kimenya akiwa na mpira anajua kabisa wapi ambapo anapaswa kupelekea ili Nurdin Chona aucheze. Nafikiri ingizo jipya kwenye safu yao ni Nurdin Chona pamoja na Samson ambaye alikuwa anacheza kulia. Lakini licha ya kumkosa Jumanne Alfadhili, umeona bado walikuwa makini sana. Kwa ni kitu cha kawaida sana kwenye timu.
Miongoni mwa kauli zilizokuwa zinatoka mida hii baada ya mechi kutamatika ni kwamba Simba Sports Club kwa nini katika mechi za kimataifa hawachezi kama wanavyocheza mechi za ligi kuu?
Kwenye michuano ya kimataifa unakutana na wachezaji ambao wanacheza kwenye space. Simba ukicheza nao kwenye nafasi ni watakudhuru, na nilikwambia hata mchana kwamba ukiwaachia Simba wakufikie kwenye eneo lako, alafu wewe unakuwa mzembe, muda gani una recover baada ya kupoteza mpira? Ukifeli kwenye transition Simba wanakumaliza. Tena watakupiga nyingi kwa sababu utajaa kwenye mfumo. Lakini ukiwa tight ukawagonga ukawa unafika mguuni kwa haraka kwa wepesi. Ulikuwa ukiona Prison wakipoteza mpira, wanafika 4 5 wanajiorganize. Very stiff. Wakaja wakacheza wakafanikiwa. Nafikiri ni kitu ambacho wanaweza kawa wamekifanyia kazi sana kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini pia Mwalimu Ahmed Ally amekuwa akisumbua Simba tangu yupo KMC. Nafikiri leo ni mwendelezo tu wa kile ambacho alikuwa anakifanya.
Huyu Mbangula ambaye ana goli 7 mpaka sasa, tunaweza kumuona kwenye mbio za ufungaji bora Tanzania?
Who knows? Kwa sababu kama unaweza kaifunga Simba 2, inawezekana pia kuna siku ukaja ukasogea ama ukaongeza kile ambacho kinaweza kikawa unataka kuweza kiongeza. Kwa hiyo Sidhani kama kuna ubaya wowote kuweka kwenye mbio za mfungaji bora kwa sababu mfungaji bora hayupo mbali na mabao 11, tofauti ya mabao 4. Na Mbangula kwenye mechi 6 consistently amefunga mabao 6. Absolutely.
Kwa hiyo tunaweza tukasema Simba ratiba yake ilivyo, mechi nyingi, muda mfupi, mapumziko mafupi na mponza hivi sasa.
Si rahisi kusema hivyo kwa sababu yeye kuwa kutoa kwenye ubora ule ama yeye kutokuwa kwenye ubora sio mara ya kwanza wala sio mara ya mwisho. Ndio mpira wenyewe. Kuna wakati Simba alishawahi kucheza mechi kila baada ya siku 2 na zote akashinda. Kwa hiyo ni kipindi cha kawaida sana kwenye mpira wa miguu.
Nakumbuka unasemaga mpira una maajabu. Maajabu ya mpira ndio haya tunayoendelea kuyaona hivi sasa.
Sio maajabu kwa sababu ni mipango. The way ambavyo wewe unajiandaa ndivyo the way ambavyo ina reflect ndani ya kiwanja. Maandalizi yako yalikuwa ya kiwango gani na uliamini nini kwa mpinzani wako? Goli la pili lile nafikiri ni mistake ambayo Henock Inonga anaweza kawa na majibu mengi sana kwa sababu yeye ndo akafanya uzembe. Clear uzembe wa Henock Inonga back. Yes.
Tumalizie na hili. Nyakati mpira ambazo unaanza, kuna nyakati linesman alinyoosha bendera kwamba ni offside, lakini referee hakuiona na wala haikuchezwa ile offside. Inatoa tafsiri gani na taswira gani kwenye ligi yetu?
Bahati mbaya siwezi kucomment kuhusu waamuzi. Bahati mbaya siwezi kucomment kwa sababu wao ndo wamepewa hiyo dhamana na wana assess wao. Inawezekana yule anaye assess atakuja na ripoti kwamba walifanya vizuri, lakini kwa macho yetu ya nyama labda hatukuona hivyo. By the way, mimi nafikiri ni vitu vya kawaida kwenye mpira, huwa vinatokea mistakes za kibinadamu pengine, lakini pia inawezekana ni ndio kupitiwa, sijui.
Shukrani akhi.
Shukran.